Zenu. Kwa jina naitwa MC Chanka. Leo napenda niongee na dada zangu ambao mmejisahau na kuendekeza dunia vile inavyokwenda, lakini tunasahau kuwa dunia iko pale pale, ila sisi wanadamu ndio tunaipeleka dunia kuwa inakwenda mwendo kasi. Dada yangu, nikukumbushe kitu kimoja. Rudi nyuma, mtangulize Mungu kwa kila jambo. Usimsahau Mungu wako. Unapojaribu kumsahau Mungu wako, ndipo unapokaribisha kila aina za tamaa na tabia mbaya. Leo hii tunasema dada zetu mumeharibika kwa sababu tu mumemsahau Mungu. Tunaomba kwa kalima ya la ilaha illallah na mitume wengine ambao wametangulia, manabii ambao wametangulia, kufuatia vitabu walivyotuachia, basi tuamini kuwa Mungu ndiye anayeweza kubariki kila kile tunachokifanya. Maana hiyo, dada zangu, acheni kujisahau. Leo dada zangu, mnakuwa ni watu wa kuvaa nguo ambazo hazistiri miili yenu. Leo dada zangu, mmekuwa ni watu ambao mna kuvua mwili wenu na kuuacha ukiwa wazi kabisa. Leo dada zangu, mmekuwa ni watu ambao mnapenda kuwa na wanaume zaidi ya 20. Yaani utakuta dada yangu mmoja una wanaume zaidi ya 40. Acha, badilika, mkumbuke Mungu wako. Naamini ukiwa karibu na Mungu wako, uwe Mkristo uwe Muislamu, utafanya yale yanayompendeza Mungu. Acha kuuza mwili wako, acha kuuacha mwili wako ukiwa wazi, acha kupendapenda wanaume ambao hawapo katika mstari ulionyoka wa kuitwa mwanaume sahihi. Hivyo amini, kesho yako inaweza ikakubadilisha kutoka katika leo yako. Nafikiri.